Mmemwelewa vizuri na ameelewa kwamba kuna vitu vinavyopelekea watu wasipate nini hiyo mitaji iliyoko serikalini. Nisikudanganyeni, mitaji ipo duniani, lakini hapewi mtu huyu mmoja. Pia hawapewi watu wengi, alafu kumbe hawana taasisi. Pia kuwa na taasisi ya kutosha, muwe na taasisi, muwe na mradi wa kuwafaidisha jamii. Na swali jingine, umekariri? Nimeligusia. Aha, amesema taasisi inatakiwa watu wawe wangapi? Taasisi kwa uchache ambayo inaitwa ni taasisi ipo makini, kwa uchache watu wasipungue wanane. Lakini wanane watendaji, sio wanane kwamba ni potupo tupo, hapana, watendaji. Fulani anasimamia miradi, tumeelewana? Fulani anasimamia rasilimali watu, fulani anasimamia uhamasishaji wa kujikomboa kwenye umaskini, fulani anasimamia masuala ya kutafuta mitaji duniani. Wanapokuja kukukagueni, hayo ndio wanaoyauliza. Ofisi yenu ina watu wangapi watendaji? Mkisema watu wanne tayari mmefeli. Tumeelewana? Watu wanane, wanaanza kusikiliza nani na nani, wadhifa zenyewe ni zipi? Tumeelewana? Alafu kila mwenye wadhifa wanamkagua. Mmenielewa? Tueleze upo hapa tokea lini kwenye wadhifa wako huu? Ulikuta kuna changamoto gani kabla ya wadhifa wako? Kabla aliyekuwepo? Umeboresha vipi? Vipi? Nini mpango wako wa miaka 5 ijayo? Tumeelewana? Kila afisa mkiweka kila kitu mezani, pa pa pa, hundi natoka, hundi natoka, utake utake. Hawajali umri wako wewe ni kikongwe mstaafu, hawajali. Hawajali umri wako wewe ni kijana mdogo, umri wa miaka 17, chini ya 17, hawajali. Wanachojali huduma mnazozipeleka ndani ya nini? Ya jamii. Basi, sababu pesa hizo ni kwa ajili ya jamii. Hawawezi ukapatia jamii, maana pesa hizi ni mazao zinaenda kuzalishwa shambani. Tumeelewana jamani? Na sio kupelekwa jikoni. Mnaletewa, mnasimamia miradi, na kadri mnavyosimamia hiyo miradi, tumeelewana, na nyinyi mnapata maisha yanaendelea, sababu nyinyi ni nusu ya jamii yenyewe. Tumeelewana jamani? Ndio hivyo. Hili ndio ambalo tumekuletea. Sijui mikopo ya mama nani, sijui mikopo ya baba nani. Ukienda utakosa tu, maadamu huna masharti, hukutimiza masharti na vigezo, utakosa tu. Muda upo, ningekuonesheni watu hapa wanapochukua hundi duniani za duniani, zimewapata Tanzania, hawakwenda duniani, hapana. Yale wanaoyafanya Tanzania, duniani kule watu wakawaona. Tumeelewana? Wale wanajishughulisha na jambo fulani, na sisi mtaji. Kumbukeni, kuna benki inaitwa benki ya kilimo au haipo? Kuna benki inaitwa benki ya biashara. Ya biashara haipo. Kuna benki inaitwa benki ya posta. Tumeelewana? Zipo benki za mifugo. Tumeelewana jamani? Umetangaza kuku wako na nini na nini, benki duniani ikaona, oh, kuna mtu wa mifugo kule, twende tumuinue. Mbona amekuja na kitu kipya kuliko wafugaji wote? Tumeelewana? Wanakufuata. Benki yetu ni benki ya mifugo. Tunahamasisha watu kufuga hivi na hivi, tumeona kazi zako, tunaomba utuletee mpango kazi wako wa miaka 5 ijayo. Unashangaa wanakufuata. Ukiwapelekea mpango kazi wako wa miaka 5 ijayo, wameuelewa, wanakuja ofisini kwako. Ukisema sina ofisi, wanafunga milango, wanaondoka. Umeelewana? Nipo peke yangu, wanafunga milango, wanaondoka. Wakikukirimu watakuachia zawadi, watakwambia Watafute watu uwafundishe elimu ulionayo, tutengeneze kikundi. Miaka 10 tutakuja. Miaka 10 utakuwa hai? Eh? Umeshajiharibia tayari. Tumeelewana jamani? Kuna mtu kanielewa? Nani na nani atakuwa tayari kujiunga katika safari hii ya kujikomboa? Ni safari jamani. Ni safari, tupo serious. Mmemuona huyu binti amesimama hapa? Eh? Huyu binti amesimama hapa ni mmoja wetu. Ndio walioandaa hili gurudumu, lakini alikuwa na dharura. Kuna mtu alisema pale ametoka kwa Bimtumbuka. Tumeelewana jamani? Bimtumbuka. Nani anamjua Bimtumbuka? Ni wachache tu mnamjua. Yupo hapa, natumai ametoka nje. Ni mtu mzima mstaafu wa serikali. Tumeelewana jamani? Ametuelewa tunachokifanya, akatukaribisha Temeke. Ndio tulipokwenda kukutana na Mama Halima. Tupo pamoja? Mama Halima akasema hapana. Kwa nini niwe bakhili? Mbona kuna watu nawajua? Akapiga simu. Na sisi tupo Wabiona, njoo. Tumeelewana jamani? Kumbe Mama Halima ameenda na Mkuranga, ameenda Bagamoyo. Mama Halima, Mungu akulipe kila la kheri. Sijui kaenda nje, sijui huko ndani. Mungu amlipe kila la kheri. Tunaomba wewe uwe ni balozi. Lakini mafunzo tunayotoa jamani ni mafunzo lazima yalipiwe. Mimi ni imamu, tofauti na maimamu wengine. Yawezekana wakawepo, lakini sijakutana na imamu ambaye anazungumza hayo tunayoongea. Wewe uliye kukutana naye? Eh? Lakini ni mwalimu mimi wewe. Asubuhi kesho nipo madrasa. Alifun baun taun na watoto. Ni maisha tulijichagulia, sio kwamba hatuna sababu za kufanya mambo. Nimeshahudumu zaidi ya miaka 20 na ngapi bure bila malipo. Tunaelewana jamani? Kwa kuwa tulikuwa tunawaelekeza watu kwa Allah, akiomba malipo wanaweza wakakimbia, maana hawajui faida. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo wewe kama ni mke wa mwalimu wa madrasa, ni mke wa ustadhi wa madrasa, kamwambie kabisa kwamba mwenzako yupo, panga muda. Tumeelewana? Tunataka kuziboresha madrasa kwa uchache. Mwanafunzi wa madrasa alipe 10,000 kwa mwezi, na watatoa tu. Kwa nini wasitoe na wanaona huduma za watoto? Za watoto? Sisi hatusomeshi madrasa tu kwa kusomesha madrasa. Tunasomesha madrasa na kuwajenga watoto wajitambue kimapato, kimaisha na nini. Ukimwona mtoto wetu anakuja kwetu miezi mitatu nyumbani kwao anaanza kumshangaa. Kwa nini asitoe 10,000? Atatoa. Kwa nini asitoe 5,000? Atatoa. Kwa hiyo tunaomba tutengeneze vikundi, lakini tutalipia. Elimu hii kozi moja serikalini miezi mitatu iliyopita walitoa ofa. Miezi mitatu iliyopita walitoa ofa, walikuwa na mafunzo wakayaleta Morogoro. Kozi moja ni 1,200,000 na laki mbili, laki mbili kozi moja. Mnanielewa? 1,200,000, kozi hii moja. Kozi tuliona wamezitangaza, tunajua zinafundisha nini, tunajua ni mambo gani. Mimi ni mwalimu wa madrasa kweli, lakini kabla ya ualimu wa madrasa nina elimu yangu nyingine. Nimesoma madrasa alifun baun taun, naanza nikiwa na umri wa miaka 27 na saba. 27 ni mtu mzima, tunaelewana? Nimeshapiga hatua, nina elimu zangu nyingine na nini. Kwa hiyo tukasoma tukajiendeleza, lakini tukaona tuhudumu madrasa. Kwa hiyo kozi hizi kweli ni ghali mno, lakini pamoja na ghali tuliona tuanze kozi moja ni 120,000 badala ya milioni na laki ngapi? Na laki ngapi?
Tunasomesha kwa Kiswahili, tunaenda na wewe pamoja vizuri, unaona, unajionea matunda. Kozi ya kwanza inamaliza, utaingia kozi ya pili. Kozi ya pili inamaliza, ni kozi sita. Baada ya kozi sita tunaasisi kampuni. Sote tuliofanya mafunzo ni watendaji wa kampuni. Tunaweza tukajigawa sasa. Kampuni yetu inaitwa Abiola. Kuna branch ya Abiola Mkuranga, Abiola Bagamoyo. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Baada ya hapo tutawafata halmashauri ya Mkuranga. Sisi Abiola tupo Mkuranga, makao makuu Abiola Buza. Tumeelewana jamani eh? Tuna moja, mbili, tatu, mpango wa kutaka kuwainua jamii wanaotuzunguka. Watakosaje kutupatia hizo pesa na zimekuja ajili yetu? Sababu akija wakitukagua watakuta tumekamilika, zitatoka tu, tutake hatukutaka. Sasa mnisikilize, duniani mitaji ya aina hii mbili, aina tatu mliwe nayo. Kuna aina ya kwanza mitaji na riba, tumeelewana eh? Sisi haramu kwetu ni Waislamu, ni Waislamu. Zimebaki aina ngapi? Aina moja katika hizi mbili, unaletewa mtaji, unaambiwa utarejesha huu mtaji baada ya miaka kadhaa. Umechukua milioni 5, umechukua milioni 20, umechukua milioni ngapi, utarejesha baada ya miaka kadhaa, ikiwa ni milioni 20. Tumeelewana? Wanakubali kukupatia hizi milioni ngapi, wanaingia hasara. Nani anajua hasara gani wanaingia? Ukipata nakupa shilingi 100 sasa hivi. Yule kwanza. Eh? Korosho. Mfumuko wa bei sokoni, usiondoke nakupa zawadi. Si wamekubali wanakupatia milioni 10 kwa kipindi cha miaka mitano. Tumeelewana? Wanakubali utawarejeshea pesa wakati pesa zenyewe zimedondoka thamani. Tumeelewana jamani? Na umeshazizalisha. Sijui kama tupo. Na.
Assalamu alaikum.
Maiki. Kuna maiki? Haya.
Katika hilo somo la huyo mtoto nimeelewa kwamba alionyesha jitihada, lakini alipata mtu wa kumsimamia, ndio maana akainuka.
Ndio.
Na sisi wanawake tunaona kwamba kama mambo yetu hayataenda bila kupata msimamizi. Tunahisi kwamba mpaka tupate labda mwanaume ndo jambo liende, yani kiongozi katika ile kikundi. Je, tuhakikishie kwamba wanawake tunaweza bila ya mwanaume? Kwa sababu kuna wanaume wengine yani wana ubinafsi au wana wivu wakiona wanawake zao wanaendelea. Kwa hiyo naomba utufahamishe kwamba wanawake tunaweza au hatuwezi bila kiongozi, kama tunavyoambiwa arrijalu qawwamuna ala nisaa. Shukran.
Ni kweli arijalu kawamuna ala nisai, lakini kuna misingi iliyopelekea Allah akasema wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Kusema wanaume ni wasimamizi wa wanawake haijamaanisha kwamba wanawake hawawezi, wanaweza. Nani aliwahi kusikia Hudaibia? Nani amewahi kusikia Hudaibia, jina Hudaibia? Hakuna? Hakuna. Mmewahi kusikia? Hudaibia ni raia wa nchi gani? Eh? Au anapatikana katika bahari gani, ya maji chumvi au maji baridi? Hudaibia ni mji leo. Hudaibia ni eneo leo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipotoka Alipotoka Madina anaenda kwao Maka, baada ya kuhama miaka yote anaenda hija ya mwanzo. Tumeelewana kina mama? Makafiri wakaenda wakamzuia njiani, usije huku, umeondoka huku kwa shari, hatukutaki. Akawaeleza, sijaje kupigana, mimi nimekuja nafanya hii hija na mnajua vita vimeisha, hatupigani tena. Wakamrejesha. Kurejesha pale, Mtume anawaambia Waislamu, tunafunga mkataba na hawa, tuondoke turudi Madina, tutakuja siku nyingine, ili wajue kweli tumekuja kwa nia njema. Waislamu wakasema haiwezekani, itakuwaje kafiri atulazimishe? Kafiri amejaa majanaba miaka yote hiyo. Mtume kabembeleza Waislamu, wakagoma Waislamu. Mmenielewa? Anabembeleza, hawamwambii hatutaki, hapana, ila anaona nyuso zao zinakataa. Inaanzaje? Maka ni pale, tumetembea masafa yote, Maka pale tu tunarudi namna hii. Mtume, mbona tunaendelea kuwapatia kichwa nguvu? Basi tumepigana nao siku zote tunawashinda, kwa nini tuwe wadhalili leo? Mtume kaondoka, naye ni mnyonge, akaona atakuja kuongea nao baadaye. Alipofika kambini kwake, amekuja naye ni mnyonge. Umu Salama, mmoja wa mama zetu, mkewe, ndio aliyekuwepo kwenye tukio hilo, akamuuliza Mtume wa Allah, mbona unyonge? Mtume akamueleza, da, tumeingia kwenye mtego, jamaa wamekuja hapa tufunge mkataba. Jibrili ameniashiria mkataba ufungwe, tumefunga mkataba, lakini waumini hawapo tayari kurudi wapi? Kurudi wapi? Madina. Nimewashindwa. Umu Salama akatatua ugomvi. Umu Salama akatatua ugomvi na watu wakarudi Madina. Akamweleza, unajua hawa mimi nawajua, wewe fanya tendo, kaa hapa na kunyoa, si tumekuja na hapa anajua nia yetu, na wewe Jibrili anasema ufunge mkataba, na Jibrili amesema tunalipwa hija tukiondoka tu. Kaa ni kunyoa, si mahujaji wananyoa, kaa ni kunyoa. Akamnyoa. Mtume alipotoka tu hivi anakuja, watu wamemwona mtume kafanya nini, na wao wote wakaenda kufanya nini? Ina maana wamekubali tunarudi wapi? Sababu watu wananyoa wakiwa Maka, tumeelewana? Kwa kuwa wananyoa wakiwa Madina, ina maana wanakubali kuondoka, tumeelewana? Vita vikamaliza. Umu Salama alikuwa mwanamume eh? Wameitwa qawamuna ala nisai ajili ya elimu. Huja ikatokeza mwanamke ndio akawa na elimu kubwa kuliko nani? Au haitokezi? Tena je, atakataaje utalomueleza na linaingia akilini? Tumeelewana? Kwa ufupi ni hivi, tunatengeneza vikundi, tunasoma. Baada ya kusoma si tatizo, mkaasisi taasisi yenu ya kike tu. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Aha. Na kina baba waume zenu wakaasisi ya kwao ya kiume tu. Tumeelewana jamani? Ama sisi ndio wasimamizi wenu na nini kukusaidieni vipi zitakuwa. Bahati mbaya sisi ni wanaume, lakini sio wanaume tu. Nikuelezeni kuna matron yaitwa nani? Bimtumbuka. Kwani Bimtumbuka ni wa kiume eh? Na tena je, akaja akakukagueni na akakuelekezeni la kufanya. Tumeelewana jamani? Utayari tuwe nao tu. Naomba uchukue namba yangu. Naomba uchukue namba yangu.
Sheikh, na asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Katika maelezo yako nimesikia mambo mawili, kampuni na taasisi. Sasa walio wengi humu hatujui maana ya taasisi na maana ya kampuni.
Asante sana. Taasisi ni kwa ajili ya kushughulikia mambo ya kijamii. Tumeelewana? Mkaanzisha hospitali, tumeelewana? Mkaanzisha jengo la watu wazima kulea vikongwe, tumeelewana? Ama kampuni ni kwa ajili ya biashara. Mnafungua duka la nondo, tumeelewana jamani? Lakini mama wanaitwa Adiola branch ya wapi? Ya Morogoro. Ya Morogoro. Mmenipata jamani? Na kote zipo pesa. Hao si wanauza nondo. Mapato si yanaingia. Wale si wameasisi hospitali. Mapato si yanaingia. Sijui mmenielewa? Mmenielewa lakini? Kwa hiyo kwa undani ni zile kozi ndizo zitazokuonesha tofauti iliyokuwepo.
Anaweza mtu akalipa 120,000 akasoma binafsi, wengine wanaweza wakakataa, yaani akasoma peke yake au na watu wanne, watatu, watano, kwa sababu.
Akasoma binafsi kivipi? Kwa kweli kozi tumetangaza. Mmenielewa? Kusoma tulitangaza kwamba tarehe ya mwisho ni tarehe 17 mwezi wa pili, lakini mwezi wa pili 17 itakuwa Ramadhani. Kwa hiyo tumevuta, tutaanza kusoma 20 20. Mfumo wa kozi ni huu, mnisikilize. Kozi yenyewe moja tunapanga tuianze Jumatatu, tumeelewana? Jumapili tumeshaimaliza. Ndani ya wiki moja kozi imefanya nini? Imeisha. Baada ya kozi kumaliza, tunakubaliana, je, tuongeze kozi ya pili au tupumzike? Mmenielewa? Mkisema tuongeze, tunaongeza kabisa. Mkisema tupumzike, tupumzike siku ngapi? Siku 5 au wiki. Mnanielewa? Tunasoma kuanzia saa 2 mpaka alasiri. Ni kozi za mafunzo. Tunasoma vitendo na sio nadharia za shule, ambao mtu anatoka chuo kikuu na bado anashindwa kuja kuanzisha nini kampuni, anadai hakuna ajira. Kwa hiyo mtu tutaposoma, nimekuelewa, sababu yeye ameelewa na amehisi kwamba watu wanaweza wasijiunge, kwa hiyo akakosa yeye, tumeelewana? Ndio maana akauliza mtu anaweza akasoma peke yake, mmenielewa? Kuna watu waliojiunga, sababu hili ni jambo lipo mwanzo, jirani, watu hawalielewi, hata watu watano tutawasomesha. Umenipata? Hao ndio watu watawaona. Tumeelewana? Na wale ambao hawatojiunga waliokuwemo humu, tumesema usajili, utatueleza mradi wako unaofanya, tutakuwa tukikuelekeza hata kama ukujiunga, sababu utakuja kuona hao wamekuwaje, wewe mwenyewe utakuja mwenyewe. Lakini ukija mwenyewe umechelewa, tusilaumiane, tutakwambia basi utasubiria zamu nyingine. Tumeelewana jamani? Yaani tatizo muda, ningekuonesheni hapa pesa zinavyoletwa. Bi Mama Halima aliona, lakini pesa hawakupewa, wamepewa tena wenye pesa. Pesa zenyewe wamejikuta wamepewa wenye nini? Sababu ndio walioko waliotimiza nini? Vigezo. Pesa zilikuja kwa mara ya kwanza, msikilize. Zilivyoingia Tanzania wakakuta hata hizo taasisi zenyewe hazina vigezo, ila taasisi moja tu, moja tu inaitwa TAMRO. Nani aliwahi kuisikia taasisi ya TAMRO? TAMRO. Mnajua mimi mwenyewe ni mwanachama wa TAMRO. Na wewe pia? Taasisi yetu ya TAMRO ilikuwa na kigezo tu. Wakaona pesa wapewe watu wamoja. Tumeelewana? Wakasema kinachopelekea hawa wakose hizi pesa ni kwa kuwa vigezo hawana, tuwajengee uwezo. Mmenielewa? Wamesoma kwa kipindi cha miaka mitatu. Mmenielewa? Wamesoma kwa kipindi cha miaka mitatu. Inakuja kozi kwamba wasimamizi wa miradi wanaenda wasimamizi wa miradi tu. Mmenielewa? Sijui makatibu wanaenda makatibu tu. Mmenielewa? Hivyo hivyo hivyo, baada ya miaka mitatu ndio wakasoma. Sio kwamba walisoma siku zote, hapana. Mnasoma kozi pa wiki mbili, wiki moja, kozi inamaliza, mnapumzika, mnasubiria tena miezi miwili inakuja. Sasa sisi kutokana na umaskini tulionao na kutokana na fursa tunazoziona zitakuja, tuliona tufululize kwa uchache miezi 7 watu wameshaanza. Tumeelewana? Kuna taasisi moja yaitwa PPPC. Nani anaijua? Ni taasisi ya serikali inashughulikia, mnisikilize, ni taasisi ya serikali inashughulikia sekta binafsi. Mjue kwamba serikali anakuwa na vipaumbele katika bajeti. Tumeelewana? Kuna vipaumbele.
Mbele. Kwa hiyo anaweza kaacha sekta fulani kutokana na kipaumbele fulani. Sasa hawa watu wenye taasisi binafsi kwenye private sector wakawa wao ndio wanashughulikia hayo matatizo ya kijamii. Kwa hiyo hii PPPC inafuata kukagua hizo taasisi za watu binafsi zilizoamua kuchukua kusaidia jamii. Tumeelewana? Wanakuja kukagua, wanakuletea pesa. Tumeelewana? Hawakuja kukagua, wewe unaenda kuwajuza kwamba mimi nina hivi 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 hivi, unawapata. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo serikali anaona huu mradi anaofanya huu kwa mujibu wa tulivyopanga bajeti, huu tutakuja kufanya miaka 15 ijayo. Lakini huyu tayari ameshaua uanza na jukumu sio lake, ni letu. Huyu ni mshirika wetu. Tumeelewana jamani? Wanahamishia bajeti kwako mapema mapema. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Tutasomesha hata watu watano. Hatutolazimika kwamba watu kumi hapa, hapana. Uliza.
Maswali hapo.
Maswali mengi? Maswali mengi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shehe, umesema unaambiwa uanze sasa ulichonacho kidogo, na umesema tuunde vikundi.
Ndio.
Sasa kwenye hicho kikundi kuna mwingine anapika vitumbua, mwingine anakaanga miogo, mwingine mamalishe. Sasa hicho kikundi kwenye hiyo kozi watakuwa wanafundishwa kitu kimoja au kila mtu na idea alionayo?
Swali nzuri. Mmenielewa? Sisi tutaanza kwanza kukujenga ujue nini ofisi. Nyote kila mmoja akiwa na lake. Mmenielewa? Baada ya kumaliza kozi miezi mingapi? Nani kozi sita. Mmenielewa? Baada ya kozi sita tuna assess kwamba ndani ya kipindi chote tunafunza kozi hizi sita, nani na nani ameona kwamba mradi wake anaweza kauacha ili aungane na mradi wa wengine. Mnanielewa? Utafunguka, utaona kwamba hata vitumbua, kwa nini uze vitumbua na kuna fursa ambayo ni kubwa kuliko vitumbua, utaacha vitumbua. Umenielewa? Lakini katika kipindi hicho utakueleza endelea hivyo hivyo. Ukisema hapana, mimi nataka kuspecialize vitumbua vyangu, nina dira vitumbua vyangu viuzwe Uarabuni, tutakueleza si tatizo. Unabaki na huo mradi wako wa vitumbua. Umenielewa? Tutafanya selection ya watu wengine wa vitumbua. Mkiasisi kampuni inadili na kitumbua tu. Sijui umenielewa? Ndio maana hatutaki kusema kwamba hivi hivi, kila mmoja na hobi yake na uwezo wake. Halafu mtambue, naomba kukuulizeni, ili uwe tajiri inabidi wewe umesoma shule gani? Kuna shule ya udaktari, kuna shule ya ualimu, kuna ili uwe tajiri inabidi uwe umehitimu shule gani? Hakuna. Tumeelewana? Haya, ili uwe tajiri inabidi uwe unafanya biashara gani? Hakuna. Sijui umenielewa? Kumbe ndio maana hatutumwambia mtu kwamba lazima uache vitumbua. Hapana. Bakhresa alikuwa anashona viatu, leo yupo hapa. Kwa nini wa vitumbua tumwambia aache vitumbua wakati ndio uwezo wake? Sijui kama nimekujibu. Kwa hiyo tutasomesha kozi moja ya msingi ya kuanzisha nini? Taasisi. Kwa hiyo msingi wa kuanzisha taasisi au kampuni. Kwa hiyo utaanzisha kampuni ya vitumbua. Na watu wanaweza wakashangaa, kampuni ya vitumbua kivipi? Utapojitangaza, utapojieleza. Bi Samia, mwamjua Bi Samia? Sijui Ruto, mwamjua Ruto? Sijui Trump, mwamjua Trump? Rais wa Marekani atakuja kununua vitumbua nyumbani. Sijui umenielewa? Na mswali.
Salamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Wale ambao hatuna hela tutasomaje, na wakati tunataka na sisi tuondoke na huo msafara wa kusoma na wenzetu?
Asante sana. Swali zito. Nilisema kozi ni shilingi ngapi? Kozi ngapi? Hapana, kozi moja 120,000. Kozi moja. Hizo kozi zinatolewa kwa 1,500,000. Tena wenye kutumia WhatsApp, nisikilizeni. Wenye kutumia WhatsApp hapa katika namba zilizokuwekwa, tumeelewana? Nitakutumieni hilo tangazo la serikali na hizo kozi. Muone bei zake? Muone bei zake. Ameuliza, sisi tusio na pesa tutasoma vipi? Sisi tumesahaulika. Sisi tumesema hivi, kutokuwa na pesa kwa mmoja wetu sio sababu ya yeye kutokusoma. Mmenielewa? Utaingia kwenye kozi, tunafunga na wewe mkataba. Tumeelewana? Baada ya mafunzo Tumeasisi kampuni inaanza kuzalisha. Tumeelewana? Tutakwambia anza kulipa hilo deni lako. Mmenielewa? Tumefanya hivyo. Sina serikali anatoa mikopo jamani, na sisi tumefanya hivyo, lakini tu kidogo mmechelewa. Itabidi mtangulize chochote japo kidogo kidogo. Tulipotangaza watu walipamia, wamekuwa wengi. Tumeelewana? Kwa hiyo tumesema inabidi watangulize kidogo. Kwa nini? Sababu kadri tunapokuwa wengi, kuna process za serikali za vibali. Tumeelewana? Vinahitaji nini kwa jamani? Pesa. Ndio maana tunasema watu watangulize japo kidogo kidogo. Kozi ya kwanza unalipa 120,000, kozi ya pili utalipa laki na mpaka zinamaliza. Kwa hiyo kozi ya kwanza tanguliza japo kidogo, tunaenda kwenye process ya kibali fulani fulani. Tunaelewana jamani? Kidogo kama shilingi ngapi? Hebu amweni nyinyi nikusikilizeni. 20,000. Ah, sasa si tatizo, tutachukua tutaanzia 20,000. Si ndio mnavyotaka hivyo? Si tatizo. Mtu akatanguliza hivyo. Tuna lengo watu wakomboke. Tumeelewana jamani? Haya. Unatanguliza 20,000 sawa basi. Tumeelewana jamani? Mtaziona kozi na mtafurahi, watu wengi wanajua. Wale ndugu zetu Wambezi wapo wapi? Wambezi wapo wapi? Wambezi wapo wale wapo. Yule ameletwa na mzee wake. Na mzee wake tupo naye Tabro. Sijui mnanielewa? Mzee wake tupo naye Tabro, lakini hizi huduma tunazitoa hazipo Tabro. Tabro ni taasisi ya wataalamu wa Kiislamu Tanzania, ila hizi huduma hawazitoi. Sisi tunazitoa. Kwa hiyo hali ndio hiyo jamani. Kuna swali jingine? Vipi bi mkuu? Nimelijibu? Nimelijibu? Hata 20 itakuwa shida. Eh? Unasemaje?
Mwingine anakosa hiyo 20,000 kabisa.
Anasemaje?
Mwingine anaweza akakosa 20,000 kabisa.
Ah, na swali huko. Haya, naomba kujibu hivi. Allah analipa mtu nia yake. Nisikilizeni jamani, please. Muda unaenda. Mnisikilize. Allah anamlipa mtu nia yake. Ukiwa kweli umekosa, tuambie umekosa, lakini usisingizie kukosa, utapata dhambi. Yeyote ataikosa ataingia hivyo hivyo. Tumeelewana? Lakini wallahi kama wewe unafanya hivyo kimaksudi, unaweza usifaidike. Tumeelewana jamani? Eh? Kwa hiyo tunawapokea hata ambao hawana. Sawa. Na mswali huko ametangulia yule. Alayhi salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kupunguza? Siwezi kupunguza. Tumesema watu wasome bure. Tumeelewana jamani? Watalipia baada ya kuanzisha kampuni inazalisha. Tumeelewana jamani? Tena nipunguze, kozi inatolewa 1,300,000. Tuisomeshe kwa 120,000. Si tumesema kwamba watu wasome. Tumeelewana jamani? Utakuwa si kwamba utalipa zote kwa pamoja. Utalipa zote. Ukianza kulipa utalipa kidogo kidogo. Kidogo kidogo kama watu wanavyolipa mikopo ya shule. Tumeelewana jamani? Eh. Naam. Swali nyingine. Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niuliza.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo kozi tunaanza lini?
Naam.
Hiyo kozi inaanza lini?
Kozi tumesema itaanza tarehe 20 mwezi wa ngapi?
Januari.
Mwezi wa kwanza. Kwa hiyo tunabakisha siku ngapi? Tunabakisha siku ngapi? Leo tarehe ngapi? 26. 26 tumebakisha siku ngapi mwezi ukatike? Siku 5. Kwa hiyo tumebakisha siku 25. Kozi itaanza. Tunasomesha Mloganzila. Tutasomesha Mloganzila. Nisikilizeni sasa. Nisikilizeni sasa. Na hisi ili darasa lenu ni darasa special. Tumeelewana jamani? Kama watu hapa Wakikamilika, tumeelewana? 30 wataingia kwenye kozi, tumeelewana? Tutakuleteni kozi hapa huku Buza, lakini kozi zetu ni kama shule jamani. Saa 2 ni saa 2, sio saa 2 na dakika 40, sio saa 2 na nusu tutakwambia baki nyumbani. Tumeelewana jamani? Na umeshafunga mkataba. Tumeelewana jamani? Mkataba huu tutaufunga baina yetu na wewe kwenye vyombo vya serikali. Lazima uwe na kitambulisho cha nini? Cha NIDA, sababu tutaupeleka serikali yako ya mtaa kama wanakutambua mtaani kwako, na wao wajue mkataba tulionao baina yetu na wewe. Tumeelewana jamani? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Mwalimu,
Kidogo kidogo. Aha. Asante. Kidogo, subiri. Ameuliza, anasema mimi nimetokea Msata, kweli Msata nakujua ni mbali. Wewe umetokea Bagamoyo? Haya. Tunasomesha pia kwa njia ya teknolojia. Tumeelewana? Unatumia simu ya smartphone. Kama unatumia simu ya smartphone utafuatilia darasa ukiweko Msata.
Kwani siwezi kuwa balozi nikawatafuta watu wangu kule?
Ah, unaenda kwa balozi. Sawa, kawe balozi. Umewakamilisha, tuambie tutaenda.
Wanatakiwa wawe wangapi?
Tumesema hapa wangapi? 30. Basi kule tuzidishe wawe 40. Bado kijiji kipya. 30 watapatikana?
Chini ya sio rahisi.
Ah, basi itakuwa ngumu.
Yaani kuanzia kwenye 20 na
Itakuwa ngumu kutokana na masafa.
tuombe Mungu naweza.
Mnaona hii jamani? Mnaona hii? Mnajua kipindi cha corona vyuo si vilikata, vilifunga, lakini watu waliendelea kusoma. Tumeelewana jamani? Tatizo tu ni kwamba ukisoma mtandaoni mara utaenda kushughulika na mtoto mara nini. Tumeelewana?
Ndio.
Sisi tuna ukaguzi, nani anafuatilia? Anafuatilia kwa yule aliyoko wapi?
Nyumbani.
Mtandaoni. Hukufuatilia mtandaoni, tutakuambia kuanzia leo si sita. Tumeelewana?
Ndio.
Lakini ukisitishwa, tumeshafunga na wewe mkataba, unadaiwa. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Kwa tunapendelea bora watu wakasoma on site badala ya kusoma online. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Ninyi mkakamilisha watu 30, tunakuleteni kozi. Lakini masharti ni yale yale. Attendance ni ile ile ile. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Sawa. Wamsata. Hivyo kapange, utizame, tunaweza tukajadili tukatizame tutapokuwa. Naam. Kuna swali huko?
Mimi sina swali, ila ni kwa sababu muda naona umeshaenda na muda mfupi. Nilikuwa nataka kuchukua namba yako ya simu.
Mpe sisikii hapa. Ah, namba ya simu eh? Ah, sijaitoa. 0. Jamani, namba ya simu. Namba ya simu. 07 0 7 6 8 6 8.
Swali kwa Wakristo nataka
Tumeelewana? 0768 tayari eh? Tunahama 64 64. Zimekuwa na tarakimu ngapi hizo? 6. Andika 9. Umeandika 9? Zimekuwa tarakimu ngapi? Andika 1. Legeza 1. Malizia na 1. Zimekuwa ngapi? Asanteni sana. Hiyo ndio namba yangu. Jina nimesahaulika mimi. Nimesahaulika. Jina narejea tena. 07 68 64 1 6 4 9 tayari 9 1 1 1 tayari na kuibia siri. Mimi Muislamu au sio? Na wewe si Muislamu? Je, kwa kuwa mimi ni Muislamu, kwa kuwa wewe ni Muislamu, kila chochote Ni cha Kiislamu? Inawezekana isiwe kweli. Kuna vikoba vinadaiwa ni vya Kiislamu kwa kuwa Waislamu ndo wanavisimamia, na hali ya kuwa sio vya Kiislamu, sio vya Kiislamu. Waje wapewe mafunzo wakavisilimisha vikoba vyao. Tumeelewana jamani? Kozi ya kikoba ni rahisi sana, ni 50,000. Kozi ya kikoba, na ni kozi ya wiki mbili. Tumeelewana jamani? Hiyo ni rahisi sana, 50,000. Tumeelewana jamani? Lakini kozi ya kampuni ndio kila kozi moja ni 120,000.
Na zipo siku.
Na kozi zipo sita za awali. Umenielewa? Kozi zipo sita za awali. Tunafanya mazoezi kwa kipindi cha miezi minne. Tumeshaasisi taasisi, kampuni. Tunaenda iliko mitaji. Tumeelewana? Baada ya miezi 4 tunasoma tena kozi nyingine sita. Tumeelewana? Hii kozi sita ni kukuendeshea kampuni, ujue nani ofisi. Kozi sita za mwisho ni za kukupatia, kukujengea uwezo wa kutengeneza nani taasisi au kampuni ya aina yoyote, na vipi utawavuta wenye mitaji kuja kuwekeza kwenye kampuni yako. Kwenye kampuni yako. Tumeelewana? Hizo kozi za mwisho sio 120,000, 250,000. Na mtazitoa mkishiriki hizi sita, wenyewe mtazitoa. Mtazitoa kabisa.
Wakati wa kazi hatujaanza.
Jamani, si tumesema tutasoma sita, au sio? Tumeanza kazi baada ya miezi 4 tupo kazini. Tunasoma kazi ngapi? Sita nyingine. Tutakuwa hatujaanza kazi vipi wakati tupo miezi 4 tayari jamani?
Na hela imeanza kuingia.
Sijui tumeelewana jamani? Mimi mwenyewe nitakuwa na nyinyi kwenye hiyo kampuni. Si kama watu wanavyounda vikoba. Sasa sisi badala ya kuunda kikoba tunaunda kampuni. Mnanielewa jamani? Mmenielewa? Na hiyo hiyo kampuni tunaicombine, ni kampuni na ni benki ya kijamii. Sijui mnanielewa?
Tunakuelewa shehe.
Mnanielewa?
Tunakuelewa.
Asante sana. Naam. Inshallah tunamaliza. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akikaa na watu alikuwa akimaliza kwa dua gani? Jina nimekueleza, nimesahaulika, ndio jina langu.
Nimesahaulika.
Jina langu naitwa Al-Khidri Yusuf Seve. Naitwa nani? Al-Khidri Yusuf Seve. Tumeelewana jamani? Ndio jina langu. Lakini unaweza ukaliona gumu ukaisahau. Andika waliosahaulika. Tumeelewana jamani? Mguu mosi mguu pili, baada ya kozi sita tunakupandisha daraja na sisi tunapanda na wewe.